ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Naam, bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi washabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Tunaendelea na kipindi chetu haswa kuhusu watoto. Namna tulivyoeleza toka mwanzo, majukumu juu ya mtoto ni pale mama anapokuwa na mimba mpaka anapozaliwa yule mtoto mpaka anapomaliza kunyonya, alafu anaanza kutambaa, anakuja anatembea. Akishatembea, ni umri gani mtoto anafaa kuwa sasa ametosha kuanza kufunzwa mafunzo ya dini? Yaani kitu cha kwanza muhimu kwa mtoto unapomzaa, je, dini yake? Kwa sababu mtoto anapokuwa ni mdogo, kile unachomfunza katika ule udogo wake huwa ndio msingi umetia, na chochote anachosoma mtoto akiwa mdogo, basi hasahau maisha yake kabisa. Kama yule bwana alivyosema, alilmu fi sighari kanaksh fi lhajar, kumsomesha mtoto akiwa ni mdogo huwa ni kama unaandika maandishi ambayo unachonga katika jiwe. Unapochonga maandishi yote katika jiwe, yale maandishi huwa haishi. Mvua ikinyesha, jua ikiwaka, hayaondoki kabisa. Sasa ndio hapa tunaambiwa mtoto malezi yake, umemlea mpaka umemfikisha mahala, sasa inatakiwa uanze kumfunza amjue Mola wake, ajue maisha yake ataendesha vipi, ajielewe yeye ni nani katika huu ulimwengu, alikuja kufanya nini. Haya yote ni majukumu ya wazazi. Leo tunaanza kwa kueleza alhalana, yale malezi. Anasema yuladu tifl fatathbut alayhi thalath wilayat. Anasema mtoto anapozaliwa kuna majukumu na kuna zile marhala, daraja. Daraja ya kwanza anafaa mafunzo aina gani? Daraja ya pili inafaa apewe mafunzo aina gani? Na daraja ya tatu. Anapofika daraja ya tatu, hapo sasa huwa ameshakuwa mumayiz. Mumayiz ni mtoto ambaye amefika miaka 7. Anapofika miaka 7 huwa unampa mtihani uone akienda chooni atajiosha vipi, ukimpa chakula atakula vipi, nguo yake anaweza akaivaa, anaweza akajua hii nguo ni nzuri, hii ni mbaya. Hapo sasa ameshakuwa mumayiz, anatambua. Ukimuuliza we ni nani, atakwambia jina lake. Babako nani, atakwambia. Mama nani, atakwambia. Hapa mnaishi ni wapi, atakwambia. Hapo sasa utaamini mtoto amekushakuwa mumayiz. Kabla hajafika huo umri wa miaka 7, tutizame huku nyuma. Kwanza mtoto anahitaji halana, kulelewa. Kulelewa, hajui choo, hajui kula, hajui kuvaa, hajui chochote. Hapo yuko chini ya ulinzi wako. Akishamaliza ile stage ya hapo ya kutizama katika kila kitu, toka kula mpaka kulala mpaka kwenda haja na nini, hapo sasa bado unamlea, unamwendesha, unamfanyia kila kitu. Alafu anakuja ya pili. Hiyo marhala ya pili huwa inaitwa aswiyana walhifdh, yani kumlinda sasa mtoto. Ameshakuwa ni anaweza tambaa, anaweza akashikashika vitu vinaweza vikamdhuru, anaweza akafanya kitu chochote. Hajui kitu kibaya, lakini anajaribu kutaka kujua kila kitu. Hapo amefika umri wa suyana, kuchungwa sasa. Ukiacha kitu pale, unaambiwa hicho kitu usikiache, mtoto anaweza akakigusa kikamdhuru. Ndio unakuta hata baadhi ya madawa unaambiwa weka mbali na watoto, baadhi ya vitu unaambiwa weka mbali na watoto. Hapa sasa ndio amefika wakati akiona dawa atataka ameze, akiona kitu atataka, hata moto atataka kushika aone. Sasa hapo inakuwa suyana, unamlinda kabisa.
Unamchunga, usimwache na mtu ambaye hana mapenzi naye, usimwache peke yake, usimwache pengine hata kitandani anaweza akateremka akaanguka. Kwa hivyo hiyo ndio marhala ya pili. Ya kwanza ni wewe unamfanyia kila kitu. Ya pili unamwacha aweze kutambaa, kucheza cheza na vitu, kushikashika kila kitu, lakini chini ya ulinzi, sio peke yake. Alafu akitoka katika hiyo anakuja hapa sasa, ndio anaingia hiyo daraja ya saba, hiyo daraja ya miaka 7. Hiyo ndio inaitwa ya tatu, marhalatul wilaya. Hapo sasa unaweza kumpa pesa, ukamwambia hizi ni pesa. Unaweza ukamtuma dukani akaenda, unaweza ukamfanyisha kitu chochote. Mtoto anapofika katika marhala kama hii, hapa mzazi lazima awe anajichunga sana, kwa sababu katika hii marhala mtoto akiwa, kile unachokifanya nyumbani kwako mtoto ataiga. Utamuona wakati mwingine anataka avae viatu vyako, wakati mwingine anataka avae nguo zako, wakati mwingine kile unachofanya anataka naye afanye. Watu wengi wanaoswali katika maboma, utaona mtoto anainuka ana act kuwa yeye anaswali, anafanya hivi, anafanya hivi. Na wakiwa watoto wengi kule nje, haswa walimu wenye kusomesha mashule ya nasari, wana experience, wana ujuzi fulani katika maisha ya watoto katika marhala hii. Utaona watoto wanakutana wengi, wamekaa pamoja, wanacheza mchezo gani? Mmoja anasema mimi ni baba, mwingine anasema mimi ni mama, mwingine anasema mimi ni huyu, mimi ni huyu, mimi ni huyu. Alafu yale watakayofanya pale ni yale ambayo wameyaona katika majumba yao. Sasa ukitaka kuelewa katika boma, na wewe ni mwalimu unasomesha watoto wadogo wadogo, chunga sana wakati umewatoa nje kwenda katika michezo. Hapo ndio utajua bomani kwao kunaishi vipi watu. Wale ambao katika maboma yao wanaswali, wanasoma Qur'ani, wanaishi maisha ya Kiislamu, hapo sasa katika ile acting ya watoto itaonekana pale. Yule anayejiita baba utaona anaingia anasema, hey, nimeingia. Hey, baba ameingia. Leta maji ya kutawadha, leta mswala, leta nini, weka, weka. Mama naye utamuona, oh, ngojeni, hamjala, nataka niwape chakula. Watoto wana act yale ambayo wanayaona katika majumba yao. Na ukiwa wewe ni mtu pengine mlevi, unaingia nyumbani mlevi, unaingia na matusi katika boma, unaingia na maneno machafu, hapo hapo watoto watafanya hiyo acting. Utaona mmoja anaingia, mimi ndio baba, nimelewa, tokeni watoto, kimbieni, nitawapiga, sijui nini, vitu kama hivyo. Haya ukijiuliza wameyatoa wapi? Ni yale wameyaona nyumbani kwao wazazi wakifanya. Kwa hivyo watoto wanapokuwa katika hiyo marhala, huwa ujichunge sana, usigombane na mama yao mbele yao. Wakitoka kule nje, utaona wanacheza huo mchezo wa kugombana baba na mama, kwa sababu ndio wanaona katika majumba yao. Wengine watacheza mchezo wa wanakaa wanaomba Mungu, oh, chakula kiko tayari, inueni mikono tuombe. Wengine utasikia fungeni macho tuombe. Ni yale wanaona wazazi wao wakifanya. Kwa hivyo naambia, unapokuwa na watoto katika umri kama ule, chunga sana unazungumza nini na vitendo vyako viko vipi katika ile boma, kwa sababu wale watoto wanarekodi kila kitu, na yale wanayorekodi katika umri huo hawawezi kuyasahau kabisa maisha yao yote. Kama ulikuwa ukigombana na mama yao wakati wako katika umri huo, utadhani ni wajinga, hawaoni. Wanaona namna mnavyolala katika kitanda, wanaona yale mnayoyafanya, wanaona. Kwa hivyo katika umri huu unapokuwa na watoto, hakikisha umewatenga kidogo mbali. Kuna baadhi ya mambo haifai watoto kuona nyinyi mkifanya, kwa sababu watayaona na watakwenda nje watayafanya, na itakuwa imeshaingia katika nafsi zao. Kwa hivyo itakuwa hiyo ndio tabia, na hivyo hivyo ndio watakuwa mpaka wawe wakubwa. Ndio Mtume swalla sallam anatuhusia, anasema muru auladakum bisalah wa hum abna'u arba sinin, saba sinin. Anasema waamrisheni watoto wenu ibada, kuswali wakishafika miaka 7. Wakishafika miaka 7 utawaamrisha kuswali, utawaamrisha mambo yote ambayo Uislamu unahitaji. Hapo sasa unawajenga na mambo haya. Wengine husema mimi nina mtoto nimempeleka shule, masomo ya shule hayatoshi. Au mimi nina mtoto yuko na marafiki, marafiki hawatoshi. Kwa sababu yale ya thamani katika nafsi yao ni yale wewe mzazi Unafanya mbele ya macho yao wakiwa katika umri kama ule. Hapa unaambiwa unapoweka chakula unawaambia kabla hamjala tajeni jina la Mwenyezi Mungu, semeni bismillahi, waseme bismillahi. Wakimaliza kula waambie semeni alhamdulillah, waseme alhamdulillah. Wakiona jambo pengine mtoto anataka kesho, nataka baba uniletee kitu fulani, mwambie sema insha Allah, sema Mungu akipenda. Mtoto atasema Mungu akipenda. Akiona kitu kizuri umemletea zawadi pengine, mfunze aseme masha Allah, Mungu amependa kitu hiki kimekuwa. Aanze kuzoea maisha kama haya. Akishtuka na jambo lolote anaweza akasema subhanallah, ameshtuka, ameona jambo limemshtua pengine. Akifurahishwa na jambo, mfunze kusema Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa. Usipomfunza katika umri huu, usijidanganye, mtoto akishakuwa mkubwa utamfunza haya ayafahamu ama yaingie katika nafsi yake. La, ndio baadhi ya watu huja na mashtaka, mtoto wangu nikimwambia swali hataki. Hukumpatiliza katika ule wakati wa kumfunza swala, ulimwacha ule wakati wa kumfunza swala umepita. Wengine husema watoto wangu wanaanza tabia mbaya. Tizama marafiki zake ni kina nani na tabia yao ni vipi, na wewe ulipokuwa naye nyumbani ulikuwa ukiishi maisha gani? Hapa ndio mahala pa kumfunza mtoto. Mtoto akishafika miaka 15, hapo sasa ni kumpa nasaha namna unavyowapa nasaha watu wengine. Jambo hili ni madhambi, usifanye bwana. Jambo hili si haki, Mwenyezi Mungu anataka hivi, sheria Mwenyezi Mungu inaamrisha hivi na hivi. Pale ni nasaha, lakini hapa chini ni amri. Unamcommand swali, unamcommand fanya jambo fulani, twende msikitini, wakati wa swala umefika. Katika huo umri, ukimwacha huo umri akauchezea akauharibu ule mji ule umri bila ya kutekeleza yale ambayo yanatakikana yeye kutekeleza katika ule umri, akishapita huo umri humwezi tena. Wengine wana vijana wao wameoa, wana maboma yao, mtu anakuja kuleta mashtaka, mtoto wangu haswali. Je, alipokuwa katika umri wa kufunzwa kuswali ulimfunza? Je, ulipokuwa naye nyumbani aliishi vipi akiona wewe na mama yake namna mnavyoishi? Hapa ndio mahala pa malezi pakubwa kabisa. Mtoto akishafika miaka 7, ndio Mtume anasema wafunzeni ibada miaka 7, wadhuribuhum alayhi bi'ashr. Wakifika miaka 10 anzeni kuwakemea sasa. Wewe hukuswali basi sikuletei kitu fulani. Wewe hukuswali sikupi kitu fulani. Dharb ina maana nyingi sana. Watu wasifasiri dharb ni kupiga tu, la. Unaweza ukampiga kwa mdomo, unaweza ukampiga kwa vitendo, yani bila kushika ule ufimbo wa kumpiga nao. Ndio anasema wakishafika miaka 10. Asema wafariqu bainahum fil malaja, na katika malazi usichukue watoto wa kisichana na watoto wa kiume ukawaweka katika kitanda kimoja. Sasa hapo miili yao inaanza kubadilika, wanataka hifadhi kubwa sana. Kijana alale peke yake, msichana alale peke yake, wakishafika miaka 10. Kwa hivyo hapa ndio penye uzito mkubwa sana kwa malezi. Na malezi haya mtoto ikiwa hajafika miaka 7, ni mama ndiyo mwenye majukumu makubwa. Ndio unaambiwa tizama yule mwanamke uliyomuoa, ana dini, ana mwendo upi, atakulelea watoto wawe watoto wa namna gani. Akishafika miaka 7 sasa hapo inachanganyikana, wewe na mama yake mnamtizama yule mtoto, mnamwangalia, ataishi namna mnavyoishi na atakuwa na tabia ile nyinyi mnayo katika boma yenu. Shule ni jambo la nje. Lau mwalimu atamwambia jambo fulani na we mzazi umwambie jambo fulani, la mzazi linakuwa lepesi yeye kufata. Lau ana marafiki kule nje, hata wale marafiki atakuwa akiwaambia yale anayasikia katika manyumba. Ah, usifanye hivyo, hivyo ni madhambi. Usifanye hivyo, hivyo ni makosa. Nyinyi nyumbani hivyo ndio mlivyo. Kwa hivyo watoto, tusiseme watoto wanaharibika. Wengi husema dunia ya leo watoto wameharibika, hawasikizi wazazi. Sisi ndio tumeharibika, kuacha kuwalea watoto kulingana na mafunzo namna ilivyotufunza. Yule mmoja anasema Katika shairi Imamu Shafi anasema nalumu zamanana walaumu fina, tunalaumu mambo yanayotendeka kwa wakati wa sasa, jambo liko hivi liko hivi, lakini lawama ni juu yetu sisi, ndio wenye lawama, kwa sababu ile misingi tuliolelewa hatuwalei watoto wetu katika misingi kama ile. Yale tuliofanyiwa tukiwa wadogo hatuwafanyii watoto wetu wakiwa katika umri kama ile. Anasema nalumu zamanana walaumu fina walaisa dhibu yaakulu lahma dhibu wanakulu ba'duna ba'dhan ayana. Mbwa mwitu hawezi kumla mbwa mwitu mwenzake, lakini sisi wanadamu tunatafunana wenyewe kwa wenyewe. Kuna watu katika majumba yao ni urongo tu wanazungumza, na wale watoto wanawasikia. Unaambiwa, ukimwambia mtoto nitakupa kitu fulani, hakikisha umempa, kwa sababu ataishi maisha yake akijua baba ameniambia atanipa kitu fulani. Usipompa, kuna mmoja alikuwa amekaa na Mtume sallam, akamuita mtoto wake, ya walad kam hak, njoo chukua hiki. Akamuuliza unataka kumpa nini? Akasema nataka kumpa tende. Akaambia usipompa tende hiyo uliomuita ukimwahidi unampa, utaandikiwa urongo. Na katika wanaosema urongo, Mtume sallam anatuambia mtu mwenye imani, mtu mwenye Uislamu kamili katika nafsi yake asemi urongo. Kwa hivyo itakuwa umeingia katika maasi ya kusema urongo. Usimdanganye mtoto, fanya kitu fulani nitakupa kitu fulani. Akishafanya usimpe, umemfunza urongo. Kwa hivyo kuna mambo tunawafunza watoto wetu bila ya sisi kujua tunawafunza. Mtoto ametoa wapi urongo? Amekuona namna unavyowadanganya watu. Mtu anakuja anabisha mlango, unaambia mwambie mimi siko. Anajua yeye, kumbe mtu akiwa humtaki utamwambia siko na wewe upo. Ushamfunza yule mtoto urongo. Wengine huwaambia watoto wao mbwa wakati amekosa. Yeye pia hiyo hiyo atakuwa nayo, atakuwa na hiyo kutukanana, atakuwa na mambo kama haya. Kwa hivyo unapokuwa na mtoto nyumbani, chunga sana. Ndio Mtume salama akituambia watoto wanazaliwa wakiwa safi, kullu mauludin yuladu ala alfitra illa abawa, kila mtoto anazaliwa akiwa ni msafi kabisa, hajui urongo, hajui kudanganya, hajui kuiba, hajui kusema chochote ambacho hakifai. Wewe ndio utaanza kumchafua yule mtoto kwa kumletea mambo kama haya. Kwa hivyo dunia yetu ya leo imeharibika kwa sababu sisi mwanzo ndio tumeharibika. Alafu watoto wanakuwa malezi kama yale, inakuwa kila mtu watoto hawatusikizi, watoto wamekuwa wakaidi. Pale wakati wa wewe kuwafunza wasiwe magaidi, wasiwe warongo, wasiwe na tabia mbaya, uliwacha ukapita bila wewe kuwafunza jambo kama lile. Hapo sasa ndio matatizo yanapatikana katika sisi wazazi. Kwa ufupi, tutizame umri. Mtoto tumesema ikiwa hajafika miaka 7 usimtenganishe na mama yake kabisa, akae na mama yake mpaka afike katika huo umri wa miaka 7. Kuna moja alikuwa na mume wake wakakosana. Walipokosana, yule mume akampa yule mume mke talaka. Alipompa talaka wakaachana. Yule mke akakaa kando na mume kando, lakini yule mume akachukua wale watoto hawajafikisha miaka 7. Huyu mama akaenda kwa Mtume sallam, anawaambia inna hadha bani, hawa ni watoto wangu. Mtoto wangu anasema huyu mtoto wangu, inna hadha bani ibni, mtoto wangu huyu. Kana batni lahu wi'a, tumbo yangu ilikuwa ndio makazi yake, chombo ambacho cha kumbeba na cha kumlea. Wa hijri lahu hawa, na mapaja yangu haya, miguu yangu ndio ilikuwa makazi yake, alikuwa hapa ndio yeye ukaa. Wasadi lahu saqa, na matiti yangu haya ndio alikuwa yeye anayanyonya. Wa inna abahu talaqani, baba yake amenipa talaka, alafu anataka kuwatoa wale watoto. Wa arada an yanzi'ahu minni, anataka kunyang'anya huyu mtoto. Na hii ndio maisha ya mtoto. Makazi yake ni juu ya mapaja yangu hapa, tumbo lake ndio lilikuwa mahala pake akikaa akiwa tumboni, na maziwa yangu haya ndio matiti yangu haya ndio chakula chake, maziwa yake. Leo baba anataka kumchukua kwa sababu mimi na yeye tumeachana na hajafika huo umri. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, anti, wewe, Ahaku bihi, una haki zaidi ya huyo mtoto maalam tatazawaj. Ikiwa hujapata mume mwingine akakuoa, basi huyo mtoto hana haki ya kutolewa karibu yako. Ndio tunasema watoto wakishafika miaka 7, hapo sasa baba pia anaingia katika kule kuchangia. Mtoto anaweza ona baba ananitizama vizuri au mama, lakini akiwa hajafika miaka 7 hafai wewe kumtoa kwa mamake, azidi kukaa na mamake. Na hii haki pia inakuzuia wewe mama kumuacha mtoto na maid, kwa sababu maid hana haki, babake hana haki. Wewe mama ndio mwenye haki. Lau una kazi, nenda na mtoto wako kazini kwako. Lau una shughuli, shughulika ukiwa na mtoto wako mpaka ukamilishe yale malezi ya kufikia umri wako. Ndio Imamu Shafi anatuambia al-um, mama, ahaku bitifl, ana haki zaidi kwa mtoto, dhakaran kana au untha, awe ni kijana ama awe ni msichana, ila an yablugha 7 sinin, mpaka afikishe miaka 7. Hapo sasa mnaweza elewana nani atamlea. Na anapofika miaka 7 mtoto, hapo huwa sasa ameshakuwa mtoto ambaye anaitwa mumayiz, amepata jina lingine mumayiz. Tutizame umri wa mwanadamu. Tunaambiwa Mwenyezi Mungu amepanga stages tatu za maisha ya mwanadamu: tufula, kuhula, shuyuha. Mtu anaweza akaitwa tifl, mtoto, ama akaitwa kuhula, mtu mzima, ama akaitwa mzee. Kwa hivyo ni stages tatu ambayo mtu hupita katika hizi stage. Stage ya utoto, stage ya utoto inaweza ikaendelea mpaka miaka 20. Alafu kuna kuhula, mtu anafika stage ambayo sasa yeye ni mtu mzima. Alafu kuna shuyuha, mtu anafika stage ambayo sasa anaambiwa yeye ni mzee. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepanga, anakupa vitu vitatu katika umri wako. Anakupa afya, anakupa mali, anakupa na wakati. Wewe mwenyewe utapita stages tatu: utoto, tufula, utakuja kuhula, utu uzima, utakuja shuyuha, uzee. Na Mungu amekupa vitu vitatu. Amekupa afya, amekupa siha, amekupa afya, amekupa wakati, amekupa na mali. Vitu vitatu hizi ni neema Mungu anakupa katika maisha yako. Unapokuwa mtoto, Mungu anatoa moja, anakuachia afya na anakuachia wakati, lakini amekunyima mali. Huna mali, huna chako, wewe ni wa kutegemea tu ufanyiwe kila kitu, huna cha kutumia, huna chako. Kwa hivyo unapokuwa katika ule umri wa tufula, Mungu anakupa afya, anakupa na wakati, lakini anakunyima mali. Hapa wale wanaokulea, wale wanaokutizama, unaweza ukawa kijana miaka 20, miaka 10 zaidi, haina shida pale, sio tufula tu inaitwa huo umri. Una wakati, una na afya na huna mali. Sasa wale wenye kukuhudumia, kukulisha, kukufanyia kila kitu ni majukumu yao kutizama huu wakati ambao unao unautumia vipi. Wakitaka kukulea malezi mazuri, hapo watajua huu wakati ambao hana kazi nao, pengine anatumia michezo sana, pengine anaharibu ule wakati kwa mambo ya sofa, na anakuja unamlisha, unamfanyia kila kitu. Hapo sasa ule wakati ukiutumia vizuri, ukapata walezi wazuri wakakulea vizuri, ule wakati wako ukatumika namna unavyotakikana, ukasoma katika huo wakati, ukajua Mola wako, ukafanya ibada zako, hapo ule wakati umekuwa na faida na wewe, na huo wakati hutaupata tena mpaka kufa kwako. Hapo tu ndio umepata huo wakati. Ndio tunaambia mayatima tuwalee. Mtume salama anasema, anatuambia mwenye kulea yatima watakuwa na yeye pamoja peponi. Na tumeambiwa yatima tuwalee vizuri, kwa sababu hawana watu wa kutumia ule wakati walionao kwa kuwapa manufaa yatakayonufaisha maisha yao. Hiyo ndio stage ya kwanza. Stage ya pili, kuhula. Mtu anapokuwa sasa ni mtu mzima, bado Mungu anampa haya mambo matatu: mali, afya na wakati. Lakini hapa Mwenyezi Mungu anamnyang'anya tena kimoja. Huyu alinyang'anywa mali, hakupewa mali, na huyu amepewa mali lakini amenyang'anywa wakati, time. Sasa Mali utaipata vipi? Kwa kukimbia, kushughulika, hutokuwa na wakati tena. Ule wakati uliokuwa nao mdogo ukichezea, sasa huo wakati ni wa kufanya kazi, ukimbie huku na huku, huku na huku, ili maisha yako, hakuna tena wakati mwingine utapata wa kufanya hiyo kazi, ni hapo hapo. Kwa hivyo unapofika stage ya pili, kuhula, sasa Mungu amekupa afya, amekupa na mali, kwa sababu unachuma, unaweka, unatafuta, lakini huna wakati wa kuchezea. Mungu amekunyang'anya wakati. Ulipokuwa mdogo alikunyang'anya mali, hakukupa mali, ikawa unawategemea watu wa kuendeshea maisha yako. Hapa Mungu amekupa nguvu, amekupa afya, amekupa na mali. Kila ukifanya unapata. Kwa hivyo unayo, una namna ya kupata, lakini huna wakati. Huu wakati wako utautumia wote. Ndio unakuta watu ukienda kutaka, niko busy, anakimbia anatafuta maisha yake. Kwa hivyo unapofika katika stage ya kuhula, huo ni wakati hutopata. Kama ulichezea wakati wako ukiwa mdogo, hukuutumia kwa kusoma, kwa kupata, kujenga maisha yako, hapo tena huwezi kupata. Mke anataka kula, wewe unataka kuvaa, nyumba pengine inataka rent, huo wakati huna tena. Kwa hivyo lao ungetumia ule wakati uzuri katika utoto, pengine ungekuwa na kazi nzuri, ungekuwa na maisha mazuri. Hapa sasa huna wakati, ni mbio tu unatafuta, na unachopata hakikai. Bibi atakula, watoto watataka, wewe mwenyewe utataka, mambo mengi yanakuwa katika majukumu yako. Kwa hivyo unakuwa ni mtafutaji. Ukipita hiyo stage ya pili, kuhula, unakuja shuyuka. Sasa uzee, umekishakuwa sasa wewe ni sheikh shuyukh, umekuwa mzee sasa, hapo umefika hiyo stage. Hiyo stage Mungu pia anakupa vitu vitatu: mali, afya na wakati. Lakini hapa Mwenyezi Mungu anakunyang'anya afya. Utakuwa na mali kwa sababu katika ule ujana wako ulishughulika kutafuta mali, umepata, na afya Mungu anakunyang'anya, anakupa wakati. Mtoto alipewa wakati na we mzee pia unapewa wakati, lakini mtoto alikuwa na afya. Wewe hapa unao wakati, unayo mali, lakini afya huna. Utatamani kuswali, mgonjwa sijiwezi. Utatamani kufanya kitu chochote, siwezi, afya yangu hainiruhusu. Utatamani kufanya kila kitu, huwezi. Kwa hivyo mwanadamu, usipopanga umri wako namna unavyoendesha, na ujue katika kila stage una majukumu gani na utayatumia yale majukumu vipi, itakuwa umedhuru maisha yako yote. Ndio yule bwana anatuambia, tukisoma kwa Kizungu anasema time, wealth na health. Mungu anakupa time, anakupa wealth, anakupa na health. Utoto Mungu anakunyang'anya wealth, huna mali. Kuna watu lakini watakutizama. Unapofika stage ya pili, kuhula, utu uzima, sasa bado unapewa hizo vitu vitatu: time, health na wealth. Lakini umenyang'anywa time. Uko na health, uko na wealth, mali unapata, unachuma, unakusanya, lakini huna time. Ile time ambayo uliichezea ukiwa mdogo huipati tena hapo. Hapo hata ikiwa huna kazi ya maana, itakubidi ulimie watu, ufanye nini ili upate mahitaji yako mwenyewe. Huna tena wazazi wa kukutizama, ni wewe mwenyewe. Lau wazazi wangekulea malezi mazuri, ule wakati wako utumie kujenga maisha yako, kujifunza kazi, kusoma, ingekuwa huna shida, ungekuwa na kazi nzuri hapo. Kwa hivyo unapofika stage ya pili, kuhula inaitwa, hapo unakuwa na health, wealth na health na time. Hapo sasa umenyang'anywa time, umebaki na wealth na health. Ile health utaitumia kutafuta hiyo wealth ambayo iko hapo. Ukija stage ya tatu sasa, uzee. Hiyo stage ya tatu, kama hukuchuma wakati ulikuwa mtu una nguvu zako, utakuwa ni mtu wa kuzunguka kuombaomba, kutegemea, nisaidieni, hali yangu ndio hii, sijiwezi, kwa sababu wakati wako wa kufanya kazi hukuutumia katika ile kazi wakati wa ujana wako. Hapo pia umepewa wealth, health na time, lakini health Mungu amekunyang'anya. We ni mgonjwa kila siku, we ni mgonjwa kila siku. Time iko, lakini huwezi kuitumia ile time kwa mambo ya manufaa, kwa sababu kwa utoto wako hukutumia time yako, na kwa ujana wako Hukutumia hiyo time kuchuma. Kwa hivyo hapa Mungu amekupa hiyo time tena, lakini amekunyima health. Wealth unao, pengine una mali, unaambiwa usile sukari, usile chumvi, nini, utapewa mambo mazito ambayo afya yako sasa huna tena afya. Kwa hivyo mwanadamu lazima azingatie katika huu ulimwengu tunatoka hizo stages. Hizo stages tunakuwa katika hizo stages, namna tunavyokuwa, lazima kila mahala unapofika, stage unayofika, lazima ujue hii stage nimefika, majukumu yangu katika hii stage ni vipi. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya ayuhan nas, hakusema ya ayyuhalladhina amanu, hakusema enyi wenye kuamini, anasema watu, wanadamu. Qur'ani ni kitabu cha wanadamu wote. Uwe Muislamu soma Qur'ani, usiwe Muislamu soma Qur'ani. Kuna mahala Qur'ani imekuzungumzia science, jua, mwezi, nini. Hiyo haihitaji Muislamu, inahitaji kila mtu. Hapa ametutajia nasi. Ndio unakuta Qur'ani, wale wasomi wakubwa wataalamu wamesema hii Qur'ani ni kitabu cha binadamu. Mwenyezi Mungu amekiteremsha kwa wanadamu wote. Kwanza amesema Mtume, inni rasulullah ilaikum jamia, huu ujumbe nilokuja nao ni wenu nyote, uamini usiamini, lakini ujumbe ukiutumia utakunufaisha. Hapa Mwenyezi Mungu anasema nini? Ya ayuhan nas, enyi watu, in kuntum fi raibi min alba'th, ikiwa muna shaka na kule kufufuliwa kwenu, muna shaka, Mungu atatufufua vipi? Wengine wakisema tukishaoza mifupa tena itafufuka namna gani? Hapa Mwenyezi Mungu anasema in kuntum fi raibi min alba'th, ikiwa mna shaka na kule kufufuliwa, fa inna khalaqnakum min turab, mimi nimewaumbeni kutokana na mchanga. Thumma min nutfa, kisha ule mchanga nikaubadilisha ukawa ni tone la manii, drop of sperm hiyo. Baba anapokula chakula ndio ile anapata yale madini ambayo yanaingia katika mwili wake, ule mwili wake ndio unatengeza lile tone la manii. Stage ya kwanza mwanadamu ni udongo, alafu nutfa, tone la manii, thumma min alaqa, lile tone la manii likishaingia katika tumbo ya mama linachanganyikana na yale yaliyo katika tumbo ya mama, inakuwa kipande cha damu, alaqa. Thumma min mudgha, kisha kinabadilika kinakuwa kipande cha nyama, mukhallaqa wa ghairi mukhallaqa. Hicho kipande cha nyama kitaanza kujijenga, mikono yatokee pale, miguu, kichwa na nini, kila kitu. Linubayina lakum, ili tuwabainishie wanadamu mmetoka wapi na mtaishi maisha gani katika ulimwengu na mtalinda maisha yenu vipi Mungu anavyotaka. Wanuqiru fil arhami ma nasha, hapo tunatuliza katika uzao wa mama yule tunayetaka awe binadamu, malaika watakuja watafuliza roho ndani yake, atakuwa mwanadamu. Ila ajalin musamma, mpaka ule wakati uliofika, alafu mtoto atazaliwa. Thumma nukhrijukum tifla, kisha tunawatoa mkiwa watoto. Mkiwa watoto ndio stage tumeizungumzia utoto, stage ya kwanza. Thumma litablughu ashuddakum, kisha munakuwa watu waliokomaa, wanaweza wakajifanyia kila kitu wenyewe. Anasema wa minkum man yutawaffa, wengine hufa kabla hawajafika hapo. Wa minkum man yuraddu ila ardhilil umr, wengine huendelea umri wao ukawa hauna maana tena. Ndio stage ya tatu hiyo. Stage ya kwanza Mwenyezi Mungu anasema tifla, alafu ya pili anasema ashuddakum, mmekomaa sasa, mnaweza mkajifanyia wenyewe. Alafu hapo ardhalil umr, wa minkum man yuraddu ila ardhalil umr, wengine hurudishwa umri wa unyonge kabisa, ikawa anafanyiwa kila kitu, mpaka chooni anapelekwa, mpaka jua anawekwa nje kuota. Likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, ili watu wasije wakasema mimi ninajua yale Mwenyezi Mungu amepanga. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu ametupangia maisha yetu. Tumesema stage tatu kwa maisha ya mwanadamu. Tufula, hiyo tumeitaja. Bulughun ashud, hiyo ndio tumesema kuhula, kufika umri unaweza ukawa na nguvu ya kujifanyia kila unachotaka. Alafu yuradu ila ardha lil umr, uzee ambao huwezi kufanya mpaka ufanyiwe kila kitu. Kwa hivyo insha Allah tutaendelea kuelezana sisi wanadamu, Mwenyezi Mungu namna ametupangia maisha yetu, anataka tuishi vipi katika hii dunia. Na yule anayefaulu katika huu ulimwengu ni yule anayemjua Mwenyezi Mungu na kufuata amri za Mwenyezi Mungu. Ndio Mtume salama anatuambia ittaqillaha tusama aqilan, mche Mwenyezi Mungu ndio utakuwa ni mtu mwenye akili imekomaa.
Wala taasiha fatusamma jahila, usifanye maasi katika ulimwengu ukawa wewe ndio mjinga ambao unaishi kama vile wanyama. Wanyama hawajui chochote. Wanyama wanajua kula, kulala na kukutana, wa kike na wa kiume. Usiwe katika daraja kama ile. Mtu jahil ni yule ambaye anaishi tu akila, akilala, akiamka anatafuta na mwanamke atampata vipi. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.